Ambalo nataka niwaombe ninyi wazazi mkasimamie maadili ya Watanzania. Wazazi ni wazazi, na ndio maana tunasema uchungu wa baba au uchungu wa mama au aujuae mzazi. Hii ni jumuiya ya wazazi, lakini mnafahamu kuna baadhi ya maadili yameanza kupotea, yanaanza polepole, na nyinyi jumuiya ya wazazi ipo kwa ajili ya kukemea haya. Huwa mara nyingi mimi ni mshabiki mzuri wa miziki. Kila ninapofungulia miziki, ukitaka kuwaona wanaocheza utupu ni wanawake, wanaume hapana. Kila ukifungulia mziki, wanaume wanacheza wakiwa wamevaa. Sana sana wataacha kifua tu uonekane kama ni six parts au na kadhalika. Lakini wanawake si wote, lakini baadhi yao walio wengi wanaachia viungo vyao. Ninyi kama jumuiya ya wazazi, imefika wakati wa kukemea mambo haya. Tunawafundisha nini watoto wetu? Tunapenda miziki, lakini hiyo ndiyo miziki tu ya kucheza? Je, akicheza vizuri na amevaa nguo hatafurahisha wimbo? Sasa ni jukumu la jumuiya ya wazazi, ndugu zangu, kwa kumtanguliza huyo huyo Mungu wetu, kwa sababu hata Adamu alipofanya dhambi alijikuta akajiona yuko uchi, lakini kwenye muziki hawajioni wako uchi na wanacheza muziki hadharani. Ifike mahali sisi kama Watanzania, bila kujali vyama vyetu, tuyalinde maadili yetu ya Kitanzania. Ya kukopi kila mahali na kupesti yanatupeleka vibaya. Toti hapa wanapiga muziki, tunashangilia vizuri, wote wamevaa, tena wamevaa nguo nzuri zaidi za CCM. Kwa hiyo ninyi kama wazazi, na mimi ndicho nachoomba, sifahamu kama enzi za wakina Fatuma Karume au wakina Maria Nyerere, huo ndio ulikuwa mtindo, lakini nina uhakika enzi zile haikuwa hivyo. Tumeingiliwa na mdudu gani? Na saa nyingine unapokuwa kwenye TV unaangalia na watoto wako, ni aibu kubwa. Yanayofanyika pale ni aibu. Lakini vyombo vyetu vya habari, wasimamizi wa maadili haya wako wapi? Wizara inayosimamia haya wako wapi? Je, TCRA ambayo ina mamlaka ya kuifungia hata television yoyote inayoonyesha picha za ovyo hivi wako wapi? Ninalizungumza hili si kwa sababu sitaki watu wastarehe. Kama ni kwenye maklabu yao huko usiku, kavue shauri yako huko. Lakini kwa nini wavulie hata wengine ambao hawahitaji kuona uchi? Tena si kwa wakati muafaka. Wazazi oye! Wazazi oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, jumuiya ya wazazi, hii ni jumuiya kubwa, ina wanachama wengi, imesimama imara, mmekuwa na maadili mazuri tangu miaka ya 1955. Niwaombe jumuiya ya wazazi, kila kinachotokea ambacho kinaenda tofauti na maadili ya Kitanzania, hata kama tunashindwa kuchukua hatua, tupige kelele. Kelele zetu Watu watazisikia, lakini na Mungu atazisikia. Tufike mahali tujue maisha yetu ni ya muda hapa duniani, lakini tunatakiwa tuishi katika mazingira yanayomfurahisha Mungu. Ninalizungumza hili kwa uchungu kwa sababu jumuiya ya wazazi ipo. Sina uhakika kama nimesikia mahali popote mkikemea haya, na ninyi mna wajibu mkubwa hata wa kuikemea serikali kwamba serikali tunayo inayotuongoza imeachia haya mambo hadharani ambayo yanavunja tabia za Utanzania.